Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Waislamu, kama alivyotuambia Sheikh Isa swala lake hilo. Mara nyingi wanaposema mashekhe wa Kiahli Sunna kwamba mashia wanatukana masahaba, huwa wanakusudia kuhusu masahaba ni Abu Bakar na Umar na Uthman na Talha na Zubairi na Aisha na Muawiya, ni hao au maarufu ni hao, lakini huwa hawakusudii masahaba wote, ingawa wanatumia neno wanatukana masahaba wote au neno masahaba lilistighraq, yani dhikri lkulli iradati alba'd. Iko katika lugha ya mantiki hiyo kwamba unatumia unataja watu wengi, lakini unataja plural jamu lakini unakusudia wachache qalil. Lakini wengine wasiojua wakisikia kwamba mashia wanatukana masahaba, ndio huwa wanadhani kwa akili za ufinyu kwamba mashia wanamtukana kila sahaba. Hii ndiyo tatizo kubwa sana katika midomo ya mashekhe hawa, kwa sababu mara nyingi hawa mashekhe si wasema kweli, bali ni washabiki wa kushabikia madhehebu yao, na wapo hapa kwa ajili ya kuleta matango pori, hawako hapa kwa ajili ya kutoa elimu kama tunavyofanya sisi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, mashia wanaamini kwamba katika masahaba kuna wengi, kundi la majority ambao ni aktharia, ni wengi, ni masahaba wazuri, walikuwa watiifu kwa Qur'ani na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wachache tu walikuwa ni waovu na wengine walikuwa ni baina ya wema na ubaya kama Qur'ani inavyosema. Sijui kwa nini hawasomi hizi aya za Qur'ani wakajua vipi Mwenyezi Mungu amecategorize, amewagawa watu katika makundi tofauti. Naam. Kwa hivyo tutamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mnasaba huu katika surati Tauba sura ya 9 aya ya 102 anasema, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim, wako ambao wamekiri dhambi zao, khalatu amalan saliha, wamechanganya amali nzuri, wa akhara sayyi'a, na amali nyingine ni mbaya. Asallahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim, huenda Mwenyezi Mungu akawasamehe, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehma. Kwa hivyo kuna watu ambao Mwenyezi Mungu washawagawa hawa katika kategori hizi kwamba wengine ni wema, wengine ni wabaya, wengine wamechanganya mabaya na mema, kama alivyorudia categorizing hii categorization ya kuwagawa watu katika surati Fatiri aya ya 31 na 32. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat biidhnillah dhalika huwa alfawdul kabir. Sijui kwa nini mashekhe hawa wa ahli sunna wal jamaa bado wanang'ang'ania kwamba masahaba wote ni sawa, we masahaba wote kulluhum udulu, we kulluhum udulu, we. Hatuna raha katika makumbi haya kwa kutuletea matango pori. Kwa nini wasirudi katika kauli ya muumba wa masahaba, muumba wa ulimwengu wote, na namna alivyowagawa watu vile walivyo na vile alivyowaumba na vile ambavyo anawajua yeye subhanahu wa ta'ala. Akasema thumma awrathna alkitaba, kisha tukawarithisha kitabu. Nani? Si watu wote. Alladhina stafaina min ibadina, wale tuliowateua, kama alivyoitumia neno stafa, inna Allaha stafa Adama wa Nuha. Unaona, kamteua Adam, kamteua Nuha, hakuteua kila mtu. Akasema wa ala Imrana, na kizazi cha Imrana, wa ala Ibrahima, na kizazi cha Ibrahim. Kwa hivyo hawa waliorithishwa kitabu hapa katika surati Fatir ni kizazi kile kile cha Nabii Ibrahim ambacho ni kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kuna watu hapa wa aina tatu wanatajwa. Kwa Mwenyezi Mungu anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu. Kitabu hichi ni Qur'ani. Kwa nini nasema ni Qur'ani? Kwa sababu ukiisoma aya ya baada yake ambayo ni aya 31 inasema walladhi auhaina ilaika min alkitabi huwa alhaqqu min rabbik, yale tuliokuteremshia wewe katika kitabu ni haki itokayo kwa Mola wako. Kisha Mwenyezi Mungu katika aya 32 aya inayofuatilia ndiyo akasema thumma, baada ya kutanguliza maneno yaliyotangulia huko nyuma, kisha baada ya hayo aurathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu hiki wale tuliowateua katika waja wetu, ndio hao ala Ibrahim aliyosema Nabii Ibrahim, wa min dhuriyati, je, na kizazi changu vipi? Mwenyezi Mungu akasema la yanalu ahadi dhalimin, yani ahadi yangu hii ya kuwarithisha watu imamu, kuwapa watu kitabu, kuwapa watu madaraka ya kuongoza watu kama ni makhulafa, la yanalu ahadi dhalimin, madhalim hawaipati ahadi hiyo, katika Surat al-Baqara aya 124. Lakini katika aya hii ya 32, 31 na 32 ya surati Fatir inasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawapa kitabu kama ni mirathi yao. Ndio ile hadithi thakalain, inni tarikum fikum thakalain kitabullah wa itrati ahla baitin wa innahuma lan yatafarraqa, havitaachana vitu viwili, hata yarida alayya alhawd, mpaka vifike kwangu katika mto wa Kauthar, haudhi yangu. Ndio ikawa ni Mirathi kwao kama Qur'ani inavyosema. Kwa hivyo hadithi Thaqalaini si hadithi hewa, bali inaendana na ujumbe wa Qur'ani al-Karim unaosema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Kisha Mwenyezi Mungu anakategorize watu katika aya hii, anawagawa, anasema faminhum dhalimun li nafsihi, miongoni mwa waja wangu wako waliozidhulumu nafsi zao. Kwa hivyo hawa waliodhulumu nafsi zao wako nje ya ahadi hii ya kupewa kitabu kama ni mirathi. Ndiyo Nabii Ibrahimu kule naye akasema la yanalu ahadi dhalimin. Mwenyezi Mungu alipokuwa anamjibu Ibrahim akamwambia la yanalu ahadi dhalimin, na hapa Qur'ani imekuja kuthibitisha kwa kusema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsihi, ndio hawa hawamo washatolewa kama ilivyo Suratul Baqara aya 124. Kwa hivyo hawamo katika kurithishwa kitabu. Wa minhum muqtasidun, na hawa muqtasidun ni wale ambao walichanganya mema na mabaya, ndio hawamo hao. Asallahu an yatuba alaihim, ndio hawamo hao. Wa minhum sabiqun bil khairat, ndio hawa waliorithishwa kitabu hao ambao wanatangulia kutenda mema biidhnillah, kwa idhini ya Mola wao Mwenyezi Mungu. Naona dhalika huwa alfadlu alkabir, na hiyo ndiyo fadhila iliyokuwa kubwa. Na Mwenyezi Mungu ameitaja fadhila hii kubwa sana kama ilivyo katika surati Nisa, akasema am yahsuduna an-nasa bima atahumullahu min fadlihi, au wanawafanyia hasadi watu, wanawafanyia chuki watu kwa yale Mwenyezi Mungu aliyowapa kwa fadhila zake. Walaqad ataina ala Ibrahim alkitaba walhikma, hakika tumewapa kizazi cha Nabii Ibrahim kitabu na hekima. Unaona sasa Mwenyezi Mungu anarudi pale pale kama alivyosema katika surati al-Baqara na kama alivyosema katika surati Fatir. Lakini inataka mtu awe na moyo wazi, awe na akili iliyokuwa wazi kuweza kufahamu haya. Akiwa na akili ambayo inagaga au moyo tayari ambao una mafuta unagaga, hii haki iliyotajwa katika Qur'an al-Karim hawezi kuifahamu, hawezi kuelewa, atakuwa maisha yake yote ni kupiga makelele tu, maswahaba we, maswahaba we. Wapi Mwenyezi Mungu ametaja maswahaba? Ametaja ashabu nar, na ametaja ashabu Musa, ametaja ashabu al-aikat, lakini hakutaja neno ashabu nabii. Kataja muhajiruna, kataja al-ansar, kuonesha kwamba masahaba wa mtume waweza wakawa nani muhajiruna na waweza wakawa ni ansar. Ndio hao aliwataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao muhajiruna na hao ansar wamewaelewa vibaya. Malaika watuambia laqad radiyallahu ala alladhina yubayyinuka tahta ash-shajara. Hiyo radiyallahu anhu imekuwa kama ni hirizi kwa ahli sunna wal jamaa. Radiyallahu anhu si hirizi hiyo. Kuna theory hapo wazungu wanasema ni theory of reciprocality, kwamba Mwenyezi Mungu anawaridhia watu na wao wanamridhia. Kwa nini? Kwa kitendo maalum walichokifanya au kwa vitendo maalum walivyovifanya. Je, ridha ya Mwenyezi Mungu ndio inabakia ila la abad? Hakuna kitu hicho kwamba Mwenyezi Mungu akimridhia mtu kwa jambo fulani ndio maana yake anasema kamridhia ulimwenguni wote na dunia na akhera kote. Hakuna kitu hicho. Na ndio maana yake ridha ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an al-Karim imekuwa ni kitu muqayyad, kimeshurutishwa na mambo. Ndio ukisoma hiyo hiyo aya ya Surat al-Fath ambayo imezungumzia ridha ya Mwenyezi Mungu kwa muhajiruna na ansar, inasema faman nakatha fa innama yankuthu li nafsihi. Tutaisoma aya hiyo na kuieleza. Naam, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran azima. Kwa hivyo hii aya imeifanyia taqyid ile laqad radiyallahu 'anil mu'minina alladhina yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim, na alijua yaliyomo katika moyo wao. Kwa hivyo ndio akafanya taqyid. Sasa hizi aya lazima zisomwe pamoja. Ukimuona mtu laqad radiyallahu laqad radiyallahu ta'ala ala almuhajiruna ala al-ansar, mtu kama huyo anapiga makelele tu, haijui Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yubayi'unaka, hawa wanaokupa bai'a hao, innama yubayi'una Allah, wanampa bai'a Mwenyezi Mungu kwa hakika, yadullahi fawqa aydihim, mkono Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Lakini faman nakatha, atakaye kwenda kinyume na kiapo chake na bai'a yake, fa innama yankusu ala nafsihi, kuonesha kwamba upo uwezekano wa masahaba waliotoa bai'a wakienda kinyume na bai'a zao. Naam. Kwa hivyo aya inasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wale waliokupa bai'a wewe hakika wanampa bai'a Mwenyezi Mungu. Yadullahi fawqa aydihim, mkono Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Faman nakatha, atakaye kwenda kinyume, kuonesha kwamba upo uwezekano wa masahaba kwenda kinyume na bai'a zao walizozitoa kwa Mwenyezi Mungu. Ingekuwa hakuna uwezekano wa masahaba kwenda kinyume na bai'a zao walizozitoa mbele ya Mwenyezi Mungu na Mtume, Mwenyezi Mungu asingesema haya. Faman nakatha fa innama yankusu ala nafsihi, atakaye kwenda kinyume Na kiapo chake na bai'a yake na ahadi yake, anafanya hayo kwa ajili ya nafsi yake. Waman aufa bima ahada alayhi Allah, ama wale watakaotekeleza yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu, fasayutihi ajran adhima, Mwenyezi Mungu ataendelea kwa sini taswif, ataendelea kuwapa ujira mkubwa sana. Ndio hayo tunasema sisi kila wakati tukisema haya maneno ya Qur'ani tunaambiwa tunatukana maswahaba. Tatizo ni akili zao zimejaa kutu na nyoyo zao zimejaa mafuta, kwa hivyo haki haiwezi kupenya katika akili zao. Naam. Kwa hivyo wako maswahaba ambao walikengeuka, naona, na wako maswahaba ambao walidumu na hayo mpaka kufa kwao. Ndio hawa wanaozungumzia Mwenyezi Mungu, waman aufa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Kwa hiyo tukisoma katika sura nyingine ambayo ilizungumzia swala hili, wacha tuangalie imesema nini. Naam, aya tuliyoisoma kwamba innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah ni aya ya 10 ya surat al-Fath. Lakini ukienda chini kuna aya ya 18. Ni muhimu sana kuisoma hiyo ndio uifahamu aya ya juu. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 18 ya sura hiyo hiyo, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, kuonesha kwamba ridha ya Mwenyezi Mungu ni kwa waumini tu, wale waliompa bai'a chini ya mti, na hawa walikuwa watu 1400. Haijazungumzia hapa kwamba Waislamu wote yani masahaba wote, imezungumzia wale waliokuwa chini ya mti katika bai'atu Ridwan, watu 1400. Tena hao 1400 kawaridhia waumini tu, kama kulikuwa kwa wanafiki wale hawamo. Na ndio aya inavyosema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Sijui wanasoma vipi aya hizi. Fa'alima ma fi qulubihim, aliyajua yaliyomo katika nyoyo zao, ndio wakawaridhia hao waumini hao. Kwa hivyo wanafiki hapo hawamo, waliokuwa na maradhi katika nyoyo zao hawamo. Faanzala sakinata alaihim, akateremsha sakina juu yao hao waumini waliokuwa hapo. Wa athabahum fathan qariba, na akawapa ushindi wa karibu. Naam. Kwa hivyo ukisoma aya hiyo na aya ya 10 ndio utafahamu na kwamba hapa anazungumzia kwamba amewaridhia wale waliompa bai'a chini ya mti ambao ni watu 1400 walikuweko pale Muhajiruna Ansar, watu 1400 tu, hawazidi hapo. Ndivyo tafsiri zote za Ahlusunna wal Jamaa na tafsiri za Kishia zinavyosema. Na katika hao 1400 Mwenyezi Mungu aliwaridhia waumini tu, akasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina, hakusema laqad radiyallahu 'anis sahaba idh yubayi'unaka. Neno sahaba halikutajwa hapa. Maradhi ya usahaba, tutasema si sahaba syndrome. Sahaba syndrome ni kubwa sana, imewapata mashehe wengi, imewapata masuni wengi, sahaba syndrome. Kwa hivyo Qur'ani yasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina, wao wanasema laqad radiyallahu 'anis sahaba. Oh jamani, kuna tofauti kubwa kama mu'minina na sahaba. Sahaba ingia mtu yoyote, kama ndugu yangu Sheikh Duni asema sahaba ni neno malaya. Kila mtu ambaye kafuatana na wewe akiwa ni rafiki yako, akiwa ni adui yako, anakuwa ni sahibuka. Kama wale masahaba wawili katika Surat al-Kahf, mmoja ni kafiri, mmoja ni Muislamu, na kaitwa idh yaqulu li sahibihi wa huwa yuhawiruhu. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina, tarudia tena 'anil mu'minina, sio 'anis sahaba. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, walipokupa bai'a chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, alijua yaliyomo katika nyoyo zao hao waumini walioko pale katika hao watu 1400. Fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba, akateremsha utulivu juu yao hao waumini na akawapa ushindi uliokuwa karibu. Naam, kama ilivyokuwa katika Badri walikwenda watu wangapi? Miongoni mwao walikuwa wanafiki. Kama ilivyo katika vita vya Uhud walikuwa watu wangapi? Miongoni mwao wakawa wanafiki. Tarehe inashuhudia, riwaya zinashuhudia. Naam. Kwa tukisoma hiyo aya ya 10 ndio tutaifahamu zaidi. Inasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha. Kumbe kuna uwezekano wa watu kukenda kinyume na kiapo chao hicho. Ndio Mungu akasema fa innama yankuthu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Kwa hivyo hawa walioendelea na ahadi yao ile ile hawakubadilika, ndio watakaoendelea na ridha ya Mwenyezi Mungu na watakaoendelea kulipwa na malipo ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana yake katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema wama badalu tabdila, hawakubadilisha msimamo wako hivyo hivyo. Wama badalu tabdila minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Naam. Na katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qabli rusulun afa in mata au qutila inqalabtum, hawakubadilika, hawanqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, atakayebadilisha msimamo wake akakengeuka akarudi nyuma kwa visigino, hata mdhuru Mwenyezi Mungu jambo lolote. Wasayajizi llahu shakirin, ataendelea kuwalipa ashakirina. Ashakirina ni wale muuminina waliobakia katika bai'a yao ile ile ya Mwenyezi Mungu na mtume wake bila kubadilika. Natumai yatakuwa yameeleweka. Nikutakieni kila la kheri, asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.